Mmetuamini, mmetupa ridhaa ya kuongoza hii klabu. Sisi kama wasomi lazima tuumize vichwa kwa kuwafurahisha nyinyi wana Yanga. Sawa jamani? Kama alivyosema ndugu yangu Said Mrisho, ni kweli kuna gharama kubwa sana za kuongoza klabu, lakini hatuwezi kukosa bajeti ya kuendesha timu kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Sawa jamani? Yanga oye! Huu ni ukweli, lazima niwaambie. Hivyo basi, mmekuwa mkiona toka uongozi mpya umeingia, hamtuoni hapa klabuni, hamtuoni sana, tufanye kazi kuanzia, I mean kutokea hapa. Si kweli? Kweli si kweli? Semeni ukweli, hamtuoni. Na labda wengine wameanza kupeleka maneno, sio ofisi zimehamishwa, sio nini. Inaweza kuwa ni kweli kwa sababu watufanyie hapa. Katika sheria za nchi kuna sheria za afya ya mfanyakazi. Hapa hamna infrastructure nzuri kwa afya ya wafanyakazi. Hivyo basi, katika kikao cha kamati ya utendaji ambacho kimefanyika Jumamosi, mimi kama mtendaji mkuu nimepewa miezi mingapi? Miezi mingapi? Kuhakikisha ofisi zote zinarudi Jangwani. Maelekezo ya rais wa klabu na kamati ya utendaji wamesema ndani ya miezi miwili tunataka tuone watu wote wanafanya kazi kutokea wapi? Ndiyo maana tukasema sisi siwezi nikaja nikaomba hela, tukasema tunaomba kiingilio cha wiki ya mwananchi kiwe shilingi ngapi? Kiwe shilingi ngapi? Mkichangia 10,000, mimi nawahakikishieni ndani ya miezi miwili tutakuwa tuna ofisi bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hapa. Sipendi kuwa mtu wa porojo, na mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtendaji, na ndio maana sijachaguliwa, nimeajiriwa. Mimi ninachoomba mnisaidie nyinyi ni kimoja tu, kuja kujaza uwanja Jumamosi. Baada ya hapo mnipe miezi miwili, halafu kila mtu atafeel proud akisema naenda klabuni kwangu, na kuhakikisheni hakutakuwa kuna klabu yoyote hapa Afrika Mashariki yenye ofisi na infrastructure nzuri kama Yanga. Kwa mimi lengo la kwanza natimiza la president ni kwamba tunataka department zote kuanzia ofisi ya rais mwenyewe, ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya CEO, ofisi ya kocha, ofisi ya mkurugenzi wa ufundi, ofisi, department zote zitakuwa zinapatikana hapa. Sawa jamani? Yanga wewe, tumeshapata michoro ya design.
Hapo tunakaribisha kwa maoni kama dakika 10 hivi.
Kilichobaki huyu bwana ni mtaalamu, ni QS ndiye anayesaidia. Tuna obtain BOQ ili kusudi kuweza kujua gharama zinazohitajika kuweza kurekebisha kwanza ofisi za hapa. Baada ya hapo tutapata hizo gharama. Ndio maana nyie mkichangia nitajua sehemu nyingine nitakapopata hela kidogo nitaongezea pale. Ndani ya miezi miwili nataka kila mwana Yanga mwenye shida yoyote anakuja klabuni kwake. Sawa jamani? Kwani mshawahi kuona klabu yoyote duniani na ofisi makao makuu yako hapa lakini inaongozwa kutoka sehemu nyingine? Ipo? Hakuna, tusidanganyane, hakuna. Kwa hiyo tukifanikiwa kuleta ofisi hapa, tumesema timu kubwa, tafadhali, nimesema kuna timu yoyote kubwa duniani inajiendesha kutokea kwa mtu?
Makolo. So, Makolo. Ndio ipo.
Haipo. Hiyo sio timu kubwa bwana. Mimi naongelea katika timu kubwa, naongelea timu kubwa, siongelee Makolo.
Makolo ipo.
Sawa jamani? Kwa nawaomba, sisi tuna mipango mikubwa sana. Ndio maana uongozi wetu tunaongozwa na kijana mwenzetu, tuna malengo makubwa sana na tunawaomba mtupe muda. Hatupendi kuongea sisi kwenye vyombo vya habari kwamba tunataka kufanya nini. Sawa jamani? Sisi tunataka tuongee kwa vitendo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninachowaomba, mnapohamasisha tarehe 6 watu kuja uwanjani, mjue kila mtu kwenye kichwa chake ajue kwamba baada ya mwezi wa 10 atakuwa ana feel proud kuja kutembea Jangwani. Leo hii hatuna sehemu hata ya kuweka makombe. Tuna makombe mengi lakini hatuna sehemu ya kuyaweka. Uongo? Dukani tumeweka machache, hakuna klabu yenye makombe mengi ya Afrika Mashariki kama Lakini je, yanajaa pale?
Young Africa.
Kwa nini tushindwe kudesign kitu kizuri mpaka kila mtu au anakuja kutembea Yanga nyumbani kwake anaona vitu kama hivi? Sawa jamani? Nyie mnakuja mnashinda mnakaa nje. Haiwezekani. Hii ni klabu kubwa jamani. Sawa jamani? Kwa nawaomba muwe motivated, Mtusaidie, mtusaidie. Hatuna kuja kuwachangisha. Sisi tunaomba mtusaidie kujaza uwanja. Sawa jamani? Yanga oye!
Oye!
Yanga oye!
Oye!
Yanga oye!
Oye!
Hicho ndio tunachoomba. Zama za kuchangishana zimefanyaje?
Zimepita.
Zimekwisha. Mmetuamini, hata tuwafanyie kazi. Sisi ni waumini wa hii club. Tunaomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo tutakapokuwa tukiwafuata, hatutakuwa tunawafuata kuomba mchangie. Tutakuwa tunawafuata kuwashirikisha mipango yetu, mtu support kama wana Yanga. Sawa jamani? Kauli mbiu ya mwaka huu ni beauty beauty. Kwa hiyo tunaomba hiyo beauty beauty ianze kuonekana kuanzia hapa Jangwani. Tukishakaa hapa department ndo tunahamia wapi?
Uwanja. Kwenye uwanja.
Tunahamia wapi?
Kwenye uwanja.
Lazima tuoneshe mfano. Tuoneshe mfano wa kuigwa. Hatuendi Bunju, nawaambia tuna uwanja Kigamboni, hatuendi Kigamboni. Sisi ni wa Jangwani. Wapi? Hapo. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima wazee wangu, ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, tuhamasishane kama alivyosema mwisho, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba, tujaze uwanja tarehe 6. Yanga oye!
Lakini huwa wanakuwa na wasiwasi wa upatikanaji wa tiketi. Unajua sisi tuna ile faida. Jumapili tu ukisema kwa Mkapa, wewe wala una pressure. Unajua utapita geti lipi na utakaa wapi. Mwingine ndugu yangu anatoka mkoani Kagera, Mwanza, hajui hata geti la kuingilia Taifa. Kwa hiyo inabidi sisi wa Dar es Salaam tuwape ushirikiano wale wa mikoani kwa kumuelekeza namna tiketi aidha zinakatwa kwa njia ya simu au kama kuna pesa kutumie wewe kabisa, kama kuna uwezekano wa njia yoyote ya kununua kadi huku ili umkatie kabisa akute tiketi yake. Kwa hiyo Beauty Beauty haiishii tu kuihudumia jamii. Beauty Beauty inakwenda mpaka kusapotiana kati ya sisi wananchi wa Dar es Salaam na wale wanaotoka mikoani ambao tutawapokea, tutakuwa nao siku ya uwanja wa Taifa. Kwa na waombeni na tuwaelimishe wanatawi katika makundi yetu. Tuna wajibu wa kuwaongoza wenzetu wanaotoka mikoani kuwa na uhakika wa kupata tiketi na kuingia uwanjani. Nafikiri limeeleweka. Swala lingine, kuanzia kesho Mungu akipenda, rais wetu, kamati tuliomba na rais akasema mara moja limepita, kapitisha gari tatu za road show, zile gari za hamasa. Zile gari za hamasa tutakuwa na gari tatu. Tutaangalia baadaye, tutapanga ruti, zitapita kanda zote kwa kesho na kesho kutwa. Gari moja itatoka itapita kanda ya Kinondoni na Ubungo, gari nyingine itapita Ilala, gari nyingine itapita kanda ya Kigamboni na Temeke. Kwa hiyo tutapanga ratiba nzuri kabisa, ambayo hiyo ratiba itakuwa gari zile zikipita aidha jioni zinahitimisha katika senta labda ni ya soko Mwembe Yanga au stendi ya Magufuli au Ilala Karume, ambao pale sasa tiketi zitauzwa, watu wa Killnet watakuwepo kuandikisha wanachama, kwa maana matawi pia mkiwepo pale mtavuna wanachama, unasema ni watawini kwangu. Lakini pia jezi zitazokuwepo chache zitauzwa hapo, lakini patakuwa na viburudani pale. Kwa hiyo tunachokiomba kupitia hii road show, huwa tunawasiliana na viongozi, kwa sababu viongozi wangu wanajua tulifanya mwaka juzi vizuri. Huwa kama tunakuja Mwembe Yanga tunatoa taarifa inajulikana. Kwa yale matawi yanayozunguka Mwembe Yanga yanajua kwamba saa 3 gari litakuwa Mwembe Yanga. Na wakati mwingine tunashirikiana nao kwenda kuchukua vibali kwa afisa utamaduni. Kwa kubwa hapa matakiwa mjue tutakuwa na road show. Kwa hiyo tutoke mitaani kwetu kwenda kuongeza hamasa pale ambapo road show inafanyika, ili wale ambao wanajisikia uvivu wanasema tu mimi nitaangalia kwenye TV. Sawa, TV wataangalia ambao tunategemea labda wawe wagonjwa, lakini kwa wananchi ambao ni wazima lazima tumuunge mkono rais wetu na uongozi mpya, pamoja na kuwasapoti wachezaji wetu, kuwapa ari wale wageni wajue sasa kwamba huku nyuma tunaichezea klabu ambayo ina umati wa watu. Kwa hiyo hapa nikileta mchezo ni hatari, nacheza na maisha ya watu. Unajua ile ni ujumbe tunautuma. Kwa Kwa hiyo tunapokuwa wengi pale, wakiingia uwanjani watu wanavua jezi, wanapepea, kina mama mnapepea vitambaa, tunajenga taswira ya kujiamini kwa wachezaji wetu. Wiki ijayo tunaanza ligi, ni moto moto moto, mwanzo mwisho, na wasalimu kwa jina la Yanga. Kinachofuata ni nini? Makombe, hakuna lingine.